Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kutokea katika uwanja wa CCM Jamhuri uliopo mkoani Morogoro. Ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba wakiwa wenyeji dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha magoli 2-1, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Tanzania Prisons katika dakika ya 45 zikiwa zimeongezwa dakika 5, basi mchezaji Samson Mbangula aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Tanzania Prisons, lakini tunaona mpaka half time Samson Mbangula alikuwa tayari ameiweka kifua mbele klabu ya Tanzania Prisons. Na tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Tanzania Prisons katika kipindi cha pili dakika ya 61, muuaji ni yule yule Samson Mbangula akaweza kuiandikia Tanzania Prisons bao la pili, lakini mnyama akaendeleza kuufanya msako mkali katika lango la Tanzania Prisons, na ndipo katika dakika ya 90 kupitia kwa Fabrice Luamba Ngoma aliweza kuipatia klabu ya soka ya Simba bao la kufutia machozi mara baada ya krosi safi kupigwa na Fabrice Ngoma, akaweza kuipatia klabu ya soka ya Simba bao moja, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Tanzania Prisons kwa upande mwingine wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 mbele ya mnyama mkali ambaye ni Simba Sports Club. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa upande mwingine kupitia msimamowaligikuunbc unaonyesha kwamba Simba mara baada ya kupoteza mechi tunaona kwa sasa amecheza mechi 16 akishinda mechi 11, akidraw mechi 3 na kupoteza michezo miwili. Mnyama Simba yupo katika nafasi ya tatu akiwa amefunga mabao 32 na yeye kuruhusu mabao 16 akiwa na pointi 36 akiwa nafasi ya tatu. Lakini aliye katika nafasi ya pili ni Young Africans ama Yanga, bingwa mtetezi wa kombe hili, ambaye naye pia amecheza mechi 16 akishinda mechi 14 akitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans amefunga mabao 39 naye kuruhusu mabao 8 akiwa na alama 43 katika nafasi ya pili. Kumbukwe tofauti ya alama ambazo Yanga anazo ni 43, mnyama Simba akiwa na alama 36. Basi tunaona kwa sasa Simba amezidiwa alama 7 na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kinara wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa ni Azam ambaye amecheza mechi 20 akiwa na pointi zake 44 katika msimamowaligikuuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Kituo cha Simba kinachofuatia watakwenda kucheza Mkwakwani Tanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine mnyama Simba atahitaji kupata ushindi ili kuweza kurudisha furaha kwa mashabiki wake. Na kituo kinachofuatia kwa Yanga March 8 watakuwa ugenini wakicheza dhidi ya Namungo. Mnyama Simba yeye atakuwa akicheza tarehe 9 ya mwezi March. Kwa hiyo tunaona ligi inaendelea ni tamu kweli kweli na inavutia kweli kweli. Mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na Tanzania Prisons kumalizika na mnyama Simba kupoteza kwa goli 2-1 kupitia Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa neno kwa hiki ambacho Simba wameweza kukipata. Cha kwanza ameweza kumposti afande kama inavyoonekana katika video yetu akiwa anafanya zile squatting, lakini kwa upande mwingine akaweza kuambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Koplo Mbangula leo katudhihirishia ubovu wa Dunduka Football Club, timu lonyalonya ambalo ushindi wake hadi litumie 442. Huyo ni Haji Sunday Manara akiita Simba ni timu lonyalonya na wakitaka kushinda mpaka watumie 442. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Manara ametupa dongo zito Msimbazi mara baada ya kufungwa bao 2-1 mbele ya Tanzania Prisons. Bwana, kama ni mshabiki wa Simba, kwa hiki ambacho amekisema Manara, nini maoni, nini mtazamo? Unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia maoni yako kwa hiki ambacho amekisema Manara, una mtazamo gani? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.